Bado naendelea kuzungumza na watu mbalimbali katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo punde tu tunatarajia kuanza misa takatifu ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA ambao unafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Na mara hii niko na mwenyekiti wa WAWATA Taifa, Mama Evelyn Ntenga.
Tangazo, kama kuna aliyepoteza simu yake nyuma ya tikiti la mapadre kushoto mwa jukwaa kuu, aje hapa mbele anione.
Niko naye hapa kuzungumza naye mawili matatu zaidi sana kuhusiana na adhimisho hili la misa takatifu, lakini kuhusiana na mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA ambao kauli mbiu yake zaidi imejikita katika swala zima la mazingira.
Kama kuna aliyedondosha simu, tukague simu zetu
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante, umependeza
Umependeza mno.
na tujitahidi
pia.
Jamani kweli.
wakati
Asante.
Asante sana.
ibada takatifu ya misa inapoanza, tufungue simu zetu, tufungue mioyo
Nashukuru sana. Na hongera pia kwa kupata fursa ya kushiriki katika misa hii takatifu ya ufunguzi.
Hakika ni namshukuru Mungu kwa sababu si wote wameweza.
yetu. Funga simu yako, fungua moyo wako.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kuna wengine wameamka afya sio njema, kuna wengine kwa sababu nyingine tofauti
Na kama kuna mtu amedondosha simu karibu na banda la mapadre,
Kabisa, kabisa.
hawajaweza. Kwa hiyo mimi naona kama nina nafasi adhimu kuweza
banda lililoko kushoto mwa banda
Ni neema kuwepo
kuwa hapa,
kuu,
hapa.
ni neema ya Mungu kuweko hapa.
yaani mwa altare, aje hapa mbele anione.
Na pengine tuzungumzie kuhusiana na mkutano huu mkuu wa 20 ambapo Tanzania imepata baraka ya kuhosti mkutano huu mkubwa tena ikiwa ni kwa mara ya 4 kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Tujikite zaidi katika theme ya huu mkutano ambao ni swala zima la mazingira. Pengine hasa kama mama, nafahamu kama mwanajamii, lakini kadhalika kama mwana AMECEA, na wewe upo katika ukanda huu wa AMECEA. Tunafahamu swala zima la utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiona kwamba hana nafasi katika hilo. Unazungumzia vipi swala zima la utunzaji wa mazingira ukiwa kama mama?
Kwa kweli binafsi yangu, tunahitaji kubadilika, na mabadiliko haya yanatakiwa yaanzie kwenye familia, kuanzia yule mtoto mchanga ninayemzaa au yule mdogo ninayemzaa, kuanza
Naam.
Masomo wetu, somo la kwanza litasomwa na ndugu Paulo, somo la pili litasomwa na Stella Kawa, na injili itasomwa na Shemasi Tino Mhangi Damiano OFM, ndugu wadogo.
kutambua kwamba mazingira ni sehemu ya mimi. Ninapojifunza swala la mazingira, ninatambua kwamba kwanza natakiwa nimpende Mungu, natakiwa nijipende mimi na nimpende mama ardhi, kwa sababu ardhi ndo kila kitu. Na ninapozungumzia mama ardhi, nazungumzia kila kitu kilichoko ndani ya hii ardhi ambayo ameumba Mwenyezi Mungu. Sasa ninapoweza kujikita kwenye kuhakikisha kwamba ninamwelekeza mtoto thamani ya mazingira, yani kwamba ajali mazingira, kwa sababu wakati mwingine kuna ile kwamba naona tu kitu nasema nitatupa pale, siku
Tangazo, kama kuna mtu amepoteza
Yes.
atafanya usafi ataokota, napita barabarani nakula pipi natupa ganda, nasema kuna wafagiaji wataokota.
naomba nije mbele.
Lakini nahitaji kuanza kumwelekeza mtoto kwamba hata anapomaliza kula zile taka aziweke namna gani. Natakiwa kumwelekeza mtoto anapofanya usafi afanye katika namna ipi.
Kwaya,
Natakiwa kumweleza mtoto kuhusu matumizi sahihi ya maji. Kwa mfano, kuna watu wana shida ya maji kwa sababu sawa, inawezekana kweli kwamba nyumbani kwangu nina bahati maji yanatiririka tu, lakini kuna watu wana hiyo shida hawana. Kwa natakiwa kuanza kumwelekeza mtoto kuanza kutambua thamani ya mazingira ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
wapendwa wanafamilia ya Mungu, askofu yeyote apate changamoto,
Mungu aliumba dunia akawakabidhi wazazi wetu wa kwanza, akasema kila kitu kinapendeza, ikiwa ni mazingira pamoja na vile vilivyopo.
na kila mahali kuna tenti la huduma ya kwanza.
Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunatumia responsibly, kwamba sihitaji kukata mti kama sina matumizi nao sahihi, nahitaji kuutunza.
Kila mahali kuna tenti la huduma ya kwanza. Usipate changamoto yoyote, utahudumiwa. Wakati wa sadaka,
Kabla sijafikiria kukata mti, natakiwa nifikirie kwanza ninapanda mwingine au ninapunguza nini katika swala zima la mazingira, kwa sababu mazingira haya tunayoishi ndio yanayotupatia hewa safi au hewa chafu kama tutayatunza vizuri.
tangazo ambapo kuna watu wako tayari kusaidia na kuelekeza katika zoezi hilo. Na usitumie chombo chochote, sadaka yako kama chochote, kuna maalum, kuna ndoo maalum, vyote vilivyo.
Kwa mtoto akianza kuyaelewa haya akiwa mdogo, itamsaidia naye akikua akuwe na ile hali. Maana anasema ni wakati wa kumwelekeza mtoto kati ya miaka 0 mpaka miaka 9 ndio muda mzuri wa kumwelekeza mtoto.
Asante sana.
Na kitu wanasema watoto ni kama vitabu, vichwa vyao
Au ni kama diski empty.
vinanasa vizuri. Kwa hiyo natakiwa kutumika kama mama. Nikianza kutoa hii elimu ya mazingira, utunzaji wa mazingira, utunzaji wa uumbaji, au swala zima la Laudato Si ambalo linaangalia kila kitu, ikiwa ni pamoja na swala la hata kuhakikisha kwamba tunavitunza viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sisi akina mama tuna mengi tunafanya, lakini tunapozungumzia mazingira na kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira yetu, ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu ninachokiona ninakithamini, ninakiheshimu, ninakipenda. Kadiri ninavyojipenda mimi, kadiri ninavyompenda Mungu, ninaipenda na hii ardhi ambayo Mungu amenipa. Kwa ni wajibu wetu sisi sasa kufikiria kwamba sisi tumekabidhiwa hii dunia, Tunapokabidhi sisi kwa watoto na vizazi vijavyo, tunawakabidhi nini? Kwa sababu hasa ya kuharibika kwa mazingira ni ubinafsi, selfishness, kwamba najitazama mimi, sitazami mwingine. Yeah, nataka kupata cha kwangu, kwa nitatengeneza vitu ambavyo havina quality, havina thamani bora, ambavyo vinaweza vikaathiri mazingira, kwa sababu nataka kupata faida ya haraka, lakini siangalii madhara kwa wengine. Ni ubinafsi. Tukipunguza ubinafsi, tutayapenda mazingira yetu. Lakini hasa kwa kweli niwaambie akina mama wenzangu au wanawake kwamba elimu hii ya mazingira inatakiwa ianzie kwenye familia. Mtoto amefanya vizuri, zawadi ya kwanza ya kumpa nimnunulie mti, nimwambie panda mti wa kivuli, panda mti wa matunda. Mtoto elekeza kutunza mazingira, nianze kumwelekeza ajue yeye, aanze kuandaa bustani. Akiamka asubuhi, nina kazi kuhakikisha kwamba ule mmea wangu, ule ua langu nimelimwagilia maji, nimelipalilia vizuri. Akikuwa na hiyo akili na akijua kwamba hiki ndicho kinachonipa hewa safi, ataendelea mazingira. Akiamka vizuri, akaamka asubuhi akitazama uwanja wake akaona unapendeza, atajua kwamba kumbe nikifanya juhudi nitapata mahali pazuri pa kukaa.
Naweza
Kesho akiamka akaenda akachuma papai au pera ama parachichi ama kokomanga kwenye mmea ambao ameupanda yeye, anajua thamani, kumbe kweli nikifanya hivi kuna kitu kinatokana na hiki.
Ameupanda yeye.
Na akishazoea ile hali ya kujua kwamba nahitaji kutunza mazingira, kwamba taka za aina hii niziweke mahali fulani, nisichome tu taka kwamba nachoma kama kuchoma.
Manake hapo pia hapo naiona hasa changamoto, hasa zaidi tukizungumzia sisi majumbani, mara nyingi hatuna utaratibu ule wa kuzichakata takataka na kuzitenga kwamba hizi taka ngumu zitakaa hapa, na hizi labda taka ambazo zinazalishwa labda na labda tumechuma mchicha, tumekata nyanya, tumefanya pengine zitakaa hapa.
Ndio. Yeah.
Tuna utaratibu ule kwamba taka zote hizi ni takataka,
Aliyepoteza
Changanya, tupa pamoja.
tunazikutanya zote hivyo tunatupa pamoja.
Nguo zimeharibika, changanya pamoja.
Kuna changamoto hapo, changanya humo humo na nguo.
Hapana.
Sister kabla ya kuhama aje
Na ni kazi nyepesi sana. Ni kazi nyepesi sana, kwa sababu kama hizo taka tunazichanganya tunatupa, ni swala tu la kuwa na vyombo tofauti vya kutupa hizo taka za aina tofauti tofauti, kwamba najua mabaki ya chakula
Na niwakumbushe kwamba hili sio tukio la kawaida. Tumekuja hapa kusali, sadaka takatifu ya misa.
Nitaweka huku.
yataingia hapa kwa sababu nitaenda kuya dispose kwa aina hii.
Kwa hiyo niombe, ukishakaa sehemu yako usitembee tembee kuna kule, sio tukio la kawaida
Mabaki ya hizo mboga mboga kama ulivyosema na mimea mingine naweza nikayatuma kama nina bustani au nina kashamba, naweza nikatupa shambani, yataoza, yatakuwa
na si wakati wa kukutana na
Yatakuwa mbolea.
mbolea, yatasaidia kuboresha yale mazao yaliyoko shambani.
tumekuja kusali, tukio la ibada tena takatifu.
Lakini zile taka nyingine, wengine inakuwa ni karatasi, unazichanganya pamoja.
Na pia niwakumbushe umuhimu wa kutunza mazingira, na hiyo ndio kauli mbiu ya Laudato Si.
Hapana, tuzitenge, tutafute namna bora ya kuzitupa, za kuzihifadhi ili kwenda kuzitupa katika mazingira ambayo yanastahili.
Tusitupe vitu ovyo,
Yanastahili.
Ni swala tu la kuwa wabunifu, kwa sababu kuna maeneo kweli ya kutupa taka, lakini sasa mwingine anajionea tu kwamba mtaani akitoka ametupa pale,
tafuta mahali pa kuweka hiyo taka ulionayo, au baki nayo kutoka nje upate sifa ya kutupa.
Ametupa.
ametoka amemwaga pale.
Na matumizi ya sehemu za kuosha mikono naomba yazingatiwe.
Hapana, tujijengee ile hiyo tabia ya kwamba lazima nibadilishe culture iliyoko kwenye mazingira yangu, ule utamaduni ambao
Ustaarabu ni muhimu sana,
Ndio.
na nilivyowaomba tutulie,
umezoeleka kwenye jamii. Tuanze kuwaelekeza watoto kwamba ukiwa na taka za aina hii zikusanye, atajua, atatambua namna ya kuzikusanya.
tutulie, tufunge simu zetu, tufungue Biblia yetu,
Mimi kama mzazi nitaelekeza namna ya kwenda kuzi destroy au kuzitupa.
tuanze utekelezaji wa waraka wa Laudato Si kuanzia hapa tulipo.
Kama ni taka za aina hii zitengwe kwa aina fulani, na zile taka nyingi, kwa sababu kuna wakati mwingine kweli pia na madhara yanayotokana na hizi taka pia, utakuta mtu amechanganya, labda kuna kopo la dawa ya mbu au kuna chupa ya perfume, kuna chupa ya mafuta ya kujipaka, kuna chupa ya maji ya kunywa, kuna mfuko wa rambo, tunazitupa kwa pamoja, tunaenda kuchoma.
Amekunywa maji humo. Vyote kwa pamoja humo.
Vingine zina sumu kali na madhara yake ni makubwa sana kwa binadamu. Sasa kabla halijakutokea, wakati mwingine unaweza kuona ni kitu cha kawaida sana, lakini madhara yake ni makubwa.
Virginia from Malawi, Emmanuel Kiza from Uganda, Sister Basilisa from Kenya,
Kwa mfano hizi chupa za dawa za mbu, kwa mfano, hata chupa za perfume, ukizichoma ule mpasuko wake
Ethiopia,
Yes.
ni
Ni hatari.
Chala
Na
hatari kwa
Beauty from Ethiopia,
pengine kama mtoto yuko pembeni hapo kiukweli ni hatari.
na hata watu walioko inaweza ikaleta madhara makubwa sana.
Sister Segereda from Eritrea, Anna Francis from Tanzania, Sister Catherine from Zambia.
Kwa tukiweza kuwaelekeza watoto kuanzia wakiwa wadogo kwamba taka hazichanganywi. Ukiwa na taka za aina hii weka kwenye kontena hili, ukiwa na taka za aina hii weka kwenye kontena hili, ukiwa na taka za aina hii Weka kwenye kontena hili.
Please come forward. You will say the prayers of the faithful. The general prayers for this evening, we also the presence of Virginia from Malawi, Manuel Kiza from Uganda,
Kwa hiyo mwenyewe anaanza kujifunza toka akiwa mdogo kwamba natakiwa kuzibagua na kuziweka kutokana na aina ili kuweza kuzihifadhi au kwenda
Hili.
Sister Patricia from Kenya, Michala from Ethiopia, Sister Sekirenda from Eritrea, Anna Francis from Tanzania,
kuzitupa katika mazingira ambayo ni sahihi. Ile habari za kutoka na kiroba unakiacha kwenye barabara au unatoka au kuna watoto kwenye gari, labda mtoto anakula chungwa anatupa nje.
Wanatupa tu.
Hapana, tunatakiwa kuwaelekeza watoto kwamba haya mazingira tunatakiwa tuyapende ili yatutunze, na tukifanya hivyo dunia itakuwa njema tena, tutaishia kurudi kule Edeni tulikokabidhiwa toka siku ya kwanza
Kabisa. Na itakuwa kabisa, na itakuwa ni mahala salama sana kwa kuishi, kwa sababu leo hii pengine tuna experience magonjwa mbalimbali.
kwa kila ya
Pengine magonjwa mengine yanasababishwa ni athari tu hizi za kimazingira.
mazingira. Ni kweli
Tunatupa takataka ovyo, mwisho wa siku vyote hivi vinaturudi sisi wenyewe.
hayo hayo tunayosema kwamba wakati mwingine vifuu vya nazi umeweka tu vimejaza maji, mbu. Unasema ushakusema mbu, malaria hayaishi nyumbani.
Naona mazalia ya mbu.
Wakati mwingine ni taka hizo kama unavyosema zimetupwa mahali ambapo si sahihi. Kuna masuala ya vipindupindu, wakati mwingine unasikia mlipuko wa vipindupindu. Kisa ni nini? Uchafuzi wa mazingira au uchafuzi wa vyanzo vya maji, ama pia kama nilivyosema kuna ubinafsi.
Uchafuzi wa mazingira.
Unahitaji kufanya biashara yako, unasema mimi nataka kulima mchicha, unaenda kulima karibu na sehemu ambako wenzako ndiko wanakopata maji kwa ajili ya matumizi. Ule ni ubinafsi, kwamba sawa utapata hiyo mboga, utauza, utapata fedha, lakini unawanyima haki ya kupata maji wale ambao walikuwa wanatumia ile sehemu kupata maji safi.
Hawa wengine unawanyima fursa.
Kwa kabla hujafanya jambo, hebu kaa tafakari, madhara hiki ninachokifanya kwa mazingira ni nini?
Yapi?
Inawezekana ile athari wewe usiione, kwa sababu labda utapata kipato cha kuweza kukabiliana na athari ya yale yanayotokana na ule ubinafsi wako, lakini wale watu wengine 10,000, milioni 200 wanaokuzunguka wao, yes, wao umewaacha vipi?
Wanaokuzunguka au wanaotegemea chanzo hicho cha maji.
Kwa nadhani kubwa kabisa ambalo mimi naweza kulifikiria ni ubinafsi tu. Tulipofikia hapa ni kwa sababu ya ubinafsi, lakini tukiacha huo ubinafsi na kuendelea kutoa elimu endelevu ya mazingira, kwamba usitupe taka ovyo, ukikuta taka okota, ukikuta mtu ametupa tu taka sehemu ambako sio sahihi, mwambie hapa si mahali sahihi pa kutupa taka. Na watoto wakikua wakiwa wanajua hilo, hatutakuwa na hali ambayo tunayo sasa.
Basi watafanya vizuri.
Mama umenunua kitumbua, unakula unatupa gazeti mtaani.
Changamoto. Na mtazamaji, ni Mama Evelyn Ntenga, ni mwenyekiti wa WAWATA Taifa. Tukizungumza masuala mbalimbali zaidi sana kuhusiana na suala zima la mazingira ambayo ndio theme kubwa hasa ya mkutano huu mkuu wa 20 ambao unafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Na hii leo ni misa takatifu ya ufunguzi ambayo inafanyika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mama Evelyn, mimi nikushukuru sana, lakini zaidi sana nikutakie misa njema, kwa sababu soon tu hapa tutakuwa na mababa hapa na adhimisho la misa takatifu itaanza.
Asante sana, asante sana, nakushukuru sana.
Tuendelee kuombea mkutano huu mkuu wa AMECEA ili hata viongozi wetu hawa wa kiroho katika ukanda huu wa AMECEA basi watakapotoka pengine watoke na maazimio ambayo yatakuja kumuokoa huyu mama dunia, ambapo wote ndipo ambapo tunaishi humo.
Maazimio ambayo,
Mimi nikushukuru sana kabisa, yani kabisa
lakini pia tujiombee kwamba hayo maazimio yanayotoka tuyatekeleze.
Maandamano yanapoelekea kuanza, naomba
kabisa, isiwe tu kwa maneno kwamba
Yeah.
kwaya tuongoze kwa nyimbo.
maaskofu wameazimia hivi na hivi na hivi, alafu ikirudi kwetu utekelezaji hakuna.
Biashara ikaishia pale. Nasema kwaheri mwalimu,
Kwanza AMECEA sishaisha hivyo mpaka baada labda pengine miaka 4, maana AMECEA mpaka baada ya miaka 4 tena ifanyike, labda tunasahau pengine yale yote ama maazimio yale ambayo viongozi wetu wa kiroho watakuwa wameazimia.
miaka mingine minne tena ya.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie misa njema.
Asante sana, kila jema.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni Mama Evelyn Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, tukizungumza kuhusiana na swala zima la mazingira ambayo ndio theme kubwa kabisa ya mkutano huu mkuu wa 20 wa AMECEA ambao unafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Na hii leo ni misa takatifu ya ufunguzi ambao punde tu tunatarajia askofu ataingia hapa uwanjani tayari kabisa kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa
The procession is and as we know, the Association of Ministers and the people Tanzania. The community.